DNA mataji ni kitu ambacho kinatafutwa, unafahamu eh? Ni kitu ambacho kinatafutwa. Sasa ukiwa muoga wa kutafuta ndio unaweza ukatafuta ukaenda kwa watu ambao tayari wameshajua namna ya kutafuta.
Utafutaji wenu umefikia wapi?
Lakini nilikuwa namuandaa na alikuwa ameshaanza kuelewa kwamba mataji tukatafute. Yaani hicho kitu ambacho kinazungumzwa, hiyo timu ambayo unaona ina mataji mengi hayakuanza siku ya kwanza, wala sio miaka mitatu ya kwanza, wala sio miaka 10 ya kwanza, ni baada ya miaka mingi sana mbele.
Sasa utafutaji huo chef. Haya. Haya.
Kwa hiyo watu waliwekeza damu, ngoja kwanza.
Utafutaji ambao Zaka anasema alikuwa anani damu, damu tuko sawa.
Watu waliwekeza damu.
Damu, jasho na pesa.
Jasho na pesa ndio ikafikia hivyo.
Pesa zimekuwa 87, jasho hatujapewa kiwango na damu.
Kwa hiyo hata wewe sasa, hata wewe unaweza ukaja
Ila pesa ni 87 bilioni.
hiyo jasho atatupa kiwango usicheke kama jasho.
Straight kama. Sasa sikiliza.
Atatupa kiwango.
Nani?
Tuendelee. Basi ndio hao mpira tunaongea tu.
Ah, sawa. Zaka anasema alinifundisha tukatafute mataji. Kipindi hicho mpaka leo, angalieni yeye mwenyewe, mtazameni. Kama utafutaji ule ni mzuri. Alijiunga Azam huyo akiwa kijana mbichi. Leo hii tayari mvi zipo, anatafuta tu bado. Mimi niende huko huko ndugu zangu, nikasema hapana, acha mimi niende tofauti. Na alhamdulillah njia nilochagua mimi imekuwa njia yenye mafanikio. Na niwaambie ukweli, njia hii niliyoenda mimi Zaka ndo kanipeleka. Ni familia na yeye huku. Wao aliniambia hatuwezi kuhudumia timu zote peke yake. Kwa acha mimi nibaki huku kwenye utafutaji.
Kijana anasawazisha. Kwa sababu nilimwambia yeye familia au ulikataa?
Mimi sikubisha, lakini
Nilimwambia yeye familia anasawazisha.
mimi na Zaka aliniambia wewe nenda huku kapambanie timu yetu ya huku, mimi pambanie timu yetu ya huku.
Kwa hiyo anataka ile ionekane moja moja.
Mimi Azam ni kwa sababu ya Umbagala. Baba ujue nilikuwa nikagombea Umbagala ubunge safari hii.
Karibu najua na Chamazi nilikuwa nakuita sisi.
Ulikuwa unajua?
Sisi tulikuwa nakuita mpaka Chamazi. Tulikuwa na ugomvi pale, nasema huyu mtoto aje huku, aje agombe huku.
Lakini sasa CCM akaniambia hakuna rangi utaacha kuona.
Kwa hiyo ipo kwa rangi.
Yaani mimi nilionyesha nia. Kwa hiyo nikawafuata wale wazee pale wa Mbagala. Mwenzangu si Ibwe kachuzwa na nini? Wazee wa Mwanga bwana. Mimi nikawa bwana mnaonaje natosha? Akaniambia sikiliza huku bwana bado. Lakini niwaambie ukweli, mimi nina ndoto za kuja kuwa kiongozi Mbagala.
Sikia, ngoja
Sababu nimekulia kule mimi, najua maisha ya kule vizuri.
bahati mbaya sana watu waliowafuata kuwaambia hiyo kitu hawakuwa watu sahihi.
Hawakuwa watu sahihi, eh?
Kwa sababu sio lazima uwe mbunge sasa. Ungeenda kushiriki hata kwenye mchakato na ukashindwa, umewekeza.
Sasa mimi sio mtu wa kushindwa.
Hapana, hakuna anayeshinda moja kwa moja.
Mimi nataka shinde moja kwa moja.
Yaani haiwezekani hicho kitu, hakija kutokea hicho kitu.
Mimi sio failure.
Yaani kwenye maisha yako unatakiwa uweke kwamba anayefanikiwa leo alishajaribu mara kadhaa.
Sasa hizo mentality za timu ndogo, mimi nipo timu kubwa, mafanikio kila siku.
Hapana, hata timu kubwa ziko hivyo. Hata timu kubwa ziko hivyo, hakuna timu kubwa kama Real Madrid.
Hamna timu kubwa.
Hakuna timu kubwa kama Real Madrid.
Sasa hiyo ni Ulaya. Hapa Tanzania timu kubwa si Yanga.
Hata yeye hawezi kushinda kila siku.
PSG mwenyewe kapotea.
Tumeshinda mwaka wa 4 huu Zaka.
Haiwezi kushinda kila kitu. Nyinyi mlipigwa mkakimbia, mpigwa na Tabora tu mkakimbia uwanja.
Mwaka wa kaka.
Kwa kawaida.
Uwanja kichotukimbiza unakijua kaka.
Kwa hiyo kawaida. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Uwanja ndio kichotukimbiza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hashim alichoenda Hashim kaenda hata kama atashindwa.
Nikiseme? Sawa. Kashashindwa.
Ndio nasema. Nazungumza wakati anakwenda sasa. Kwamba hata kama atashindwa tayari kashaweka jina lake liko pale, kashawekeza. Safari ijayo akija haanzii tena pale. Unafahamu? Safari ijayo akianza kugombea, hatuanzia hatua ile ya kujitambulisha kama sasa jamani, mtajua beki jana nimekuja.
Anaanzia.
Mimi yule wa mwaka jana, tayari jina lake lipo, anajulikana. Kwa hiyo ni hatua ambayo utakiwa ndio uipitie. Siku utakapokuja kwenda utakuta na wenzako ambao walianza kujiandaa muda mrefu uliopita. Matokeo yake utakosa endorsement, alafu itakuwa kelele.
Kwani una kuna endorsement?
Ni endorsement kule, kuna endorsement kule lazima upate na lazima ujipange muda mrefu. Yaani uweze kuamka leo eti unaanza kupiga simu, jamani nataka endorsement. Hakuna uchaguzi wa hivyo dunia kote. Hata papa agombee hivyo.
Sasa mada yako hapa ni nini yani?
Si unajua uchaguzi wa papa? Mada yangu ni kwamba utakiwa uchaguzi utakiwa uanze mapema upate endorsement.
Ni ubunge au ni endorsement?
Kuna endorsement hazikosekani kwenye uchaguzi wowote ule. Hata kule unatakiwa upate endorsement pia. Kwa hiyo itakiwa ujipange mapema, wale watu wakujue, wakuendorse, alafu uende ukagombee.
Ila nitakuwa jipange mapema.
Huwezi ukaamka asubuhi. Kwa yule mtu ule ulienda kwamba ushauri kwake atakwambia acha, alikukosea kitu kikubwa mno. Utakiwa uende ili ukawekeze safari nyingine.
Basi tuachane nao. Bana
Sawa?
Mimi nataka niulize swali moja.
Azam bana wameuliza.
Yote tisa
Nao hata hii sio tukutana ije, yani wajitahidi wakutane na sisi.
Hii hapa sasa hivi.
Yaani wajitahidi wakutane na sisi.
Pia kwa huyu mnamsajili.
Wajitahidi. Sio huyu nani? Si yoyote tunakutana nao hapo. Sisi tumecheza nao wale hatuna striker brother.
Sasa hivi mnaye.
Yaani hiyo mechi wewe unasema huyu, unasema wakati tunacheza nao wao. Timu imecheza haina striker, hata post nine haina. Lakini hatari, refa kaingilia kati.
Kwa hiyo usajili unahusika kama nani? Si msemaji.
Kwa hiyo hapa tunajadili usajili.
Unaenda kufanya nini sasa?
Wapi?
Kwenye usajili.
Wapi? Lagos.
Wewe unaenda kufanya nini? Mimi najiuliza, mimi si picha yako imetumia kama Zaka unafanya nini?
Wapi huko?
Yaani mimi hata kutembea ndo na limit jamani.
Yaani masuala ya usajili umeingiaje?
Mimi sijaingia kwenye usajili.
Kama tayari umeshamwachia alafu umeingia kwenye
Mimi naweza mimi naweza nikasafiri binafsi. Unajua? Mimi nimeweza kusafiri mdogo wangu siku nyingi sana.
Kweli.
Siku nyingi sana.
Lakini nazungumza hapa sio nje ya nchi.
Hata nje ya nchi. Mimi nimesafiri nje ya nchi, nimesafiri nje ya nchi muda mrefu sana.
Usajili ufanye?
Usajili. Unazungumza usajili kusafiri. Yaani unachanganya. Usajili mimi sihusiki.
Unahusika bwana. Zaka unahusika bwana.
Mimi nahusika na kutangaza pale. Akishakwenda pale mtu namtangaza sasa.
Yaani mwaka huu mmeamua kila mtu anashiriki kujenga timu. Dada Deki.
Ibenge akachanganya sana.
Ijenga taasisi.
Sasa mbona unarudia rudia tu hapo kwenye katibu?
Yaani wewe
Yaani muda wote hadi Ibenge, hadi Ibenge unamuona.
Wewe, yaani wewe nilivyokuwa
Mimi umeona wapi? Mimi umeona wapi? Umeona wapi mimi? Mimi sipo, mimi sihusiki sehemu yoyote.
Bwana, na Thabiti Zakaria hapa.
Mimi kazi yangu ni kumtafuta
Nyie investment imesha shilingi ngapi sasa? Uwekezaji wenu mmefika shilingi ngapi?
Kwenye timu. Kwenye timu sisi hatuwekezi sana kwenye timu kama kikosi, tunawekeza kwenye klabu.
Klabu
Kwa klabu yetu msimu uliopita tuliwekeza B50 msimu uliopita kwenye klabu hapo.
Kwa mnashika nafasi ya ngapi? Sababu sisi tuko chini.
Chini ya nini? Nyinyi kwenye klabu, nyinyi hamwekezi kwenye klabu, nyinyi mnawekeza kwenye timu. Nyinyi kwenye timu tu. Sasa
Kwenye klabu. Kwa hiyo ile 87 ni timu tu.
87 ya nani?
Anasema kwenye orodha ya uwekezaji. Nyie si 50.
Oda sema msimu mmoja.
Wewe nyie si 50.
Ngoja kwanza kwa msimu. Sisi 50 kwa msimu.
Kwa msimu.
Kwa msimu uliopita yani.
Tukianzia ile 2010 na ngapi?
Nane.
18. Nyie mtakuwa mnaongoza.
Ukianzia la. Ila si kwenye klabu tunawekeza. Sisi hatuwekezi kwenye timu peke yake.
Tofauti ya uwekezaji kwenye klabu na kwenye timu
Kwenye klabu inahusu mpaka miundombinu, yaani unakwenda mpaka kwenye miundombinu, unajenga na vitu vingine zaidi ya kununua wachezaji.
Misaada sio uwekezaji.
Misaada sio uwekezaji.
Msaada.
Charity sio uwekezaji. Charity sio uwekezaji.
Pesa za nje ya mfumo.
Unaweza kuwa unawekeza kwenye branding. Kwamba wewe utatajwa vizuri, utafanya nini labda hivyo kwamba unajenga brand.
Mtu akikwambia kwamba nimewekeza nguvu, jasho na damu. Kwenye damu unaelewa nini? Yaani damu kawekeza vipi hao?
Maumivu yani. Yaani kama alifanya kazi ilikuwa ni kazi ngumu mpaka ikamwachia maumivu.
Damu zikatoka au
Yani kipimo kinakuwa damu kutoka, lakini sio lazima damu itoke.
Inaweza damu
Ila ni kwamba alitumia nguvu nyingi sana kwenye hilo jambo. Maana yake kutumia nguvu ya kawaida ni jasho. Ikitumia na damu, maana yake ilikuwa ni nguvu nyingi kupita kawaida.
Kwa damu ndani kwa ndani.
Yaani ilikuwa umefanya kitu, ulikuwa umefanya kitu ambacho kingeweza kusababisha hata
ufe. Ndio hiyo maana ya kuwekeza damu.
Kwenye damu. Unawekeza kwenye damu, wanaweza katoka damu wakapona, wanaweza katoka damu wakafa.
Kwa hiyo akipona damu itoka.
Uliweka kwenye kiwango cha tayari kufa. Ndio maana kuwekeza mpaka damu.
Kwa ndio maana imemuuma.
Hatujui, sisi tuna discuss ya mambo yetu. Yaani mtu akitamka tu kwamba
Mna story yenu ya damu.
Mimi nilikuwa najua ukisikia mtu kawekeza damu.
Mimi nimetoa damu.
Na mimi nilikuwa najua hivyo.
Nimetoa damu kwa ajili ya kuchangia. Wote mnachangia damu nyinyi? Kwenye benki ya damu ya taifa.
Ndio.
Mnachangia? Kazi nzuri.
Sasa mimi nilikuwa najua hivyo kwamba kutoa damu ndo.
Baba alikuwa anasema jasho
Sasa mimi najua mtu kiniambia amewekeza damu, nikawa mimi
ukisema kwenye kuwekeza, ukisema kuwekeza damu kwamba kwenye biashara, kwenye taasisi, kwenye nini, hata kwenye nchi kwa mfano watu waliwekeza mpaka damu zao. Maana yake walijitoa mpaka kwa kiwango cha mwisho cha kujitoa kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo.
Yaani kwamba jasho linakwisha inafuatia damu.
Inafuata damu. Ndio maana.
Sasa mimi nilivyoelewa.
Yaani watu wamehiari mpaka kufa.
Ulivyomuelewa nani?
Inawezekana mpaka wengine wao walikufa.
Umemwelewa nani sasa?
Mimi nilivyoelewa mtu akisema kawekeza damu, nilikuwa nahisi labda ndio ile kuchangia. Mtu kaenda katoa akatia kwenye Nikasema pengine sisi tunafikiri tunashindana na timu za mpira wa miguu.
Hadi ulivyomuelewa nani?
Kumbe kuna hizi taasisi za vampire zimeingia kwenye football ambao wachezaji wanaanza kunywa damu. Ndio nilikuwa nasema hivi. Tukatoa pesa, kaona haitoshi, kasajili mavampire akaanza kuwekea na damu. Nikasema nikutane na Zaka nimuulize yeye mwenzangu akisikia mtu kawekeza mpaka damu inamaanisha nini?
Inakuwaje?
Kumbe tuelezea vizuri bwana. Kuwekeza damu maana yake ni kwamba mtu amekaribia sakaratul maut. Yaani kwamba ni au sio hivyo? Hapana. Yaani timu imemsumbua mpaka ametaka kufa. Basi bwana hivyo.
Mwenyekiti, kuna ile alisema kwamba jirani yenu fundi simu.
Zaka bwana aliongea ukweli kabisa. Na niwaambie ukweli, Zaka hakudanganya. Mimi bwana mwaka 2014 14 Mbagala pale Transformer, kutoka pale cha Charambe Transformer pale. Mimi nilikuwa fundi pale, fundi simu, fundi TV, fundi redio, kwenye kujitafuta. Tunajua bwana. Na Zaka ikashaanza kupata hela muda mrefu.
Kwa miongoni mwa wateja wangu alikuwa ni Thabiti Zakaria kipindi hicho.
Mm.
Ehe, kwa hiyo ni kweli.
Umeelewa? Eh? Huyu kijana ndio alikuwa anataka katika majungu.
Alikuwa anaamini kama ni uongo. Ni kweli, huyu alikuwa tajiri yangu enzi hizo.
Alikuwa hapa anakusingizia. Na labda niwaambieni, huyu kijana mnayemuona hapa. Huyu timu yake ni AZAM.
Hapo sasa unaanza kuharibu kikao.
Achana naye mangine yote.
Tumeenda sana kote.
Ngoja subiri kwanza, nilikuacha useme.
Hapo unaanza kuharibu kaka.
Huyu timu yake ni AZAM.
Subutu.
Na mpango wangu ulikuwa mimi kustaafu, huyu ndo achukue nafasi yangu mimi.
Ah ah.
Huyu kijana. Unamuona huyu kijana?
Nehi. Nehi.
Basi kiburi tu kabadilika tu ukubwa.
Ukimaliza naende.
DNA yangu ni ubataji.
Yaani hivi.
Kule mngenibebesha nini?